Haki yetu, haki yetu.
Ni sauti za kilio cha haki kutoka kwa walinzi wa hospitali ya Machakos Level 5 walioandamana wakidai kulipwa malimbikizi ya mishahara yao ya takriban miezi 28. Walinzi hao wakisema kuwa maisha nyumbani imekuwa magumu, wakisema kuwa wengi wao wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kawaida kutokana na ukosefu wa pato lao la kila siku.
Morris na majina ingine naitwa Vaite. Nimefanyia hiyo hospitali kazi mingi. Maiti tunasukuma pale, wagonjwa, mtu anakuja wake tu, ameanguka, daktari hawezi shika. Sisi tunaitwa kama security tushike watu, shika huyu ametoroka, enda ukafunge. Wote nani tumefanya kazi.
Wakiongozwa na meneja wao Crispina Sochola, walinzi hao sasa wanalilia serikali ya kaunti kusikiza kilio chao na kuwalipa malimbikizi yao, wakisema kuwa serikali ya kaunti imekuwa ikiwazungusha kila uchao bila kuwalipa.
So kazi yenye tumefanya hospitali tumefanya for the last 4 years. 4 years 6 months. Toka hapo tangu hii serikali ingie kulipwa ni shida. Hatujawahi lipwa. Juzi mwezi wa pili ndio tulilipwa miezi 5. So tunadai miezi 28. That's 8 million, 8.7 million.
Na sisi tunafukuzwa, tuko na watoto wanaenda shule. So Madam Governor, President Ruto, tunaomba mtusaidie, sisi ni wanyonge.
Serikali ya kaunti kupitia kwa waziri wa afya Daktari Daniel Yumbya amesema kuwa kandarasi ya walinzi hao ilikamilika, akiwalaumu kwa kuendelea kufanya kazi bila kandarasi, akisema kuwa ulinzi wa hospitali ya Level 5 sasa utatekelezwa na askari wa kaunti.
Amounts, kuna amounts ambazo wanawadai from your end.
Mimi silipi hao, wao wanalipwa na mkubwa wao. Hospitali haijaajiri hao, hospitali imepeana kandarasi. Mwenye kandarasi haje azungumze na watu wangu wa fedha, tuende kwa watu wa finance tujue ni pesa ngapi ambazo hajalipwa, ni zipi ambazo amelipwa na akaunti yake iko vipi. Hivyo basi tukazungumza na gavana tukakubaliana ya kwamba ataamrisha DU ambayo inaongozwa na Kano Mbithi watupatie askari. Na
Aidha, Waziri Yumbya amesema kuwa uvundo unaosikika kutoka makafani ya kuweka mili ya Level 5 ni kutokana na kazi zinazoendelea humo za ujenzi, akisema kuwa swala hilo linashughulikiwa.
Kuna uvundo ambao umesikika mara kwa mara ukitoka katika mochari hiyo, na sababu yenyewe ni kwamba kuna miili 31 ambayo iko hapo, ililetwa na polisi, na kulingana na sheria hatuwezi, imekaa sana kwa hospitali mpaka mahali imewekwa hakuwezi kuwekwa mwili mwingine. Interested members of the public wanaombwa kuja kuchukua miili hiyo ambayo tumeandika hapa chini kwa siku 7 kutoka tarehe 7 ya mwezi wa Septemba. Hawatachukua miili yao hapo mochari. Sasa sisi tutaenda kotini kwa mahakama tupewe ruhusa ili tuweze sisi kama kaunti ya Machakos kuweza kwenda kuzika hiyo miili.
Anthony Muthiani, Undugu TV.